Yeye ndio chairman wa budget kule bunge.
Abantu ba Nyamasege buyamuri. Buyamuri naende. Nyasaye no muya. Chiga chigaki chionsi. Si mnaona nimekuwa hapa? Bwana Yesu asifiwe. Mimi rais, nimeshukuru sana kwa kunitembeza hapa Kisii County, na sana sana haswa tukikuja maneno ya maendeleo. Na rais wetu umetufunza ya kwamba maendeleo ndio inadumu. Tukipewa nafasi ya kuongoza hawa wadosi wetu, ni vizuri tunaangalia miradi ambayo itadumu siasa. Hii barabara rais amekuja juu yake itadumu siasa, hata hii ya kuweka sufuria kwa kichwa. Ile maji yanaweka maneno ya elimu, hiyo ndiyo maana maneno iko na maana kwa Wakenya. Na rais, wacha nikupongeze. Jana umetoa amri, and I want all the Kenyan parents to listen. The president yesterday ordered that all the students who have been admitted to various universities na ambao sana sana hawajashika laini ya hii mfumo, rais amesema kwanza waripoti shule, serikali itafuatanisha na pesa baadaye. So kabla serikali ilainisha hii maneno ya funding ya universities, rais amesema those ambao wanafaa kuripoti in September na wale wengine wanaripoti kabla maswali iulizanwe, wanafunzi waende shule, alafu pesa ya serikali ndio itafuata, ile ya HELB na ile ya sponsorship. Na rais, tunashukuru sana kwa sababu umepunguza bei ya masomo ya universities na umesema wale wenzetu ambao hawana uwezo, 45,000 students ambao wazazi wao hawana mapato kabisa, wewe rais umesema wataingia university na wasome bila kutoa hata duru moja. Na wale wengine umepunguza school fees, yule analipa juu zaidi ni 7% ya ile karo ambayo anafaa kulipa. Mheshimiwa Rais, pia mimi nikushukuru kwa sababu umesema maneno mingi ya kutengenezea vijana kazi, kwa sababu hata tukisoma kama vijana, education is not the end, it is the means to the end. Na kwa hivyo tunashukuru sana, umeweka mikakati ya kazi ya vijana. Nikimaliza kabisa, Rais, mimi nashukuru kwa sababu hii watu uliwashida wakaanza ati vitisho, oh, tutaweka sufuria, wengine oh, tutaweka chuma kwa kichwa, wengine tutaweka karai. Ukawaambia fanyeni yote, lakini muachane na mali ya Wakenya. Mimi nashukuru kwa sababu maandamano imekwisha, na nitangaza nikiwa hapa Kisii, hakuna serikali ya mkate nusu na hakuna hata rais moja, kwa sababu kuna uchaguzi miaka 5 ikikwisha na Wakenya wataongea tena. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, niko na mbunge wetu Bomachoge Borabu atusalimie.
Abamachoge ba mintombu ya more. Your Excellency, I wanted to say Bomachoge juu na Bomachoge.